Na imebainika kuwa shule nyingi za upili katika eneo bunge la Ganze hazina vifaa vya masomo ya sayansi na hivyo kusababisha wanafunzi wengi katika eneo hilo kufeli katika mitihani ya kitaifa. Wadau wa elimu katika eneo bunge la Ganze wanasema kuwa uhaba huo umeathiri pakubwa elimu katika eneo hilo. Kulingana nao, shule nyingi katika eneo hilo hazina maabara. Baadhi ya shule pia hulazimika kuombaomba hata kukodisha vifaa hivyo wakati wa mitihani ya kitaifa.
Inatokea sehemu ya Mtengeni, Sokoke Ward.
Wengine bado hawajafika, lakini naona afadhali tuanze ili isiweze.
Shule ambazo ziko hapa zina upungufu mkubwa sana wa vifaa vya maabara, na tuko na shule nyingi ambazo hazina maabara mwanzo. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo ilinifanya niweze kupitia ule wakfu wa Teddy Mwambire niweze kutafuta wahisani mbalimbali, na nikapata wahisani kutoka kule Uingereza ambao walinisaidia kunipatia vyombo vya kuweza kusaidia, kwa mfano vile microscope ambao zitasaidia watoto katika kusoma mashuleni.
Inahitajika hata kama pengine si kwamba kunaweza kukawekwa a special structure ya boarding, I mean not boarding but laboratories. What I want to say is misaada kama hii inaweza kusaidia wale waalimu katika zile shule changa ambazo hazijakuwa na vifaa vya kutosha kuona kwamba masomo ya sayansi yanayofundishwa vyema na wanafunzi nao pia.